Hii ni 2018 na sisi ni HabariKwanza.
Assalamu alaikum. Habari za asubuhi ndugu zangu. Kama mnavyoona hapo nimesimama, nyuma yangu kuna kibao kimeandikwa spidi 50 kph. Yani huku nilikotoka mbele, huku mbele unatakiwa utembee spidi ambayo isiyozidi 50, lakini kuanzia hapa kushuka chini unaweza ukatembea spidi isiyopungua, unaweza ukatembea spidi zaidi ya 50 kwa mujibu wa kibao jinsi kinavyoonyesha. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Hapa chini ni makazi ya watu, na si makazi ya watu tu, kuna kituo kikubwa sana cha forodha kinachoitwa Lusumo Border Post. Kutoka hapa mpaka Lusumo Border Post kuna mita zaidi ya mita kama 400 au 500, ambazo hizi mita 400 500 ni mteremko mkali uliopitiliza. Lakini tumewekewa kibao kinaonyesha spidi, mwisho wa spidi 50 na unatakiwa ushuke. Sasa kwa dereva yeyote mgeni akisema afate sheria za usalama barabarani, sheria za TANROADS, akikifuatisha hiki kibao anaenda kufa. Huu ni ukweli usiojificha. Akikifuatisha hiki kibao anaenda kufa, kwa sababu kama unavyoona hizo gari zinazoshuka, hao watu wanashuka kwa uzoefu, hawafuati hiki kibao. Ni mteremko mkali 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 ambao haijapata kutokea. Naongea hivi kwa sababu jana kuna gari imetoka kupata ajali, imegonga gari nyingine na zimewaka moto, zaidi ya gari 6 zimeungua moto kutokana na huu mteremko. Ni mteremko mkali sana. Kwa wale wanaojua Sekenke ni cha mdoli, kwa wale wanaojua Saranda ni mteremko wa kawaida. Yaani hapo wenyewe huwa wanatania sometime, wanakuambia kwamba ukishuka huu mteremko, ukiushuka kiasi kwamba yani unaweza ukaona hata plate number ya mbele, sijui umenielewa. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, lakini tunaambia madereva tufuate sheria za usalama barabarani. Je, ukiifuata hii sheria ya usalama utapona? Watu wa TANROADS tuambieni hiki kibao kimewekwa kwa sababu zipi? Tukiambiwa sababu ya kuwekwa hiki kibao tunaweza tukaelewa. Kwa wale mnaopajua Lusumo, baada ya hiki kibao hakuna kibao kingine na kuna mteremko mkali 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 haijawahi kutokea. Sasa tunamuomba meneja wa TANROADS mkoa au wa wilaya hii ya Ngara atuambie hiki kibao wamekiweka kwa sababu zipi? Kuna makazi ya watu, kuna kituo cha forodha, ina maana gani? Ni ushauri wangu tu, tuelekezane na tueleweshane. Asalamu alaykum.